Bana, kama uamini hivi kilichotokea.
Kwa nini?
Bana, shangwe limekuwa kubwa kwa
Yule Chama yule na balaa yule. Tunda unanisikia?
Bana Tunda, tuambie mwanangu, shangwe hili linatokana na nini? Mashabiki wa Simba washuhudia.
Saba.
Saba hizo.
Saba.
Unazungumzaje? Kilio cha wote ni ngoma mpya.
Oya.
Kilio cha wote hapa.
Magoli yao yote hafiki 7. Magoli yao yote hafiki 7. Magoli yao
Yaani unakusanya.
yote hafiki 7.
Yeye amefunga kwenye mechi moja.
Moja, sio moja na zaidi.
Eba Tunda,
Baadaye tuko nao. Oya!
Zungumza na wanao, wamekupokea, wamekushangilia sana hii. Ni msanii Tunda Man huyo akiwa anashangiliwa na mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, na wengi wakiwa wanaonyesha ishara kwamba wanahitaji nyimbo mpya ama wanahitaji wimbo mpya kwa ajili ya kile ambacho mnyama Simba amekifanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa siku hii ya leo. Shangwe hili alikomi kweli kweli. Tunda Man ana enjoy, hakutarajia kama hiki ambacho ameshuhudia Tunda Man kwenye hiki ambacho mashabiki wake wengi wakiwa wanaonyesha ishara namna gani ambavyo na mazingira namna ambavyo mashabiki wanafurahia. Mambo mzima, unaitwa nani?
Mzima. Naitwa Amina, Amina Keti.
Bana, naona mnamshangilia Tunda Man hapa. Hii inaletwa na nini?
Kwanza hamasa zake, pia nyimbo zake nzuri ambazo anatuletea. Natumaini kwenye hii robo finali ambayo tumeenjoy. Kwanza atatuletea, natumaini atatuletea goma la kutosha. Kwanza akifa ozi.
Ngoja tumsikie kwanza Tunda anachongea hapa.
Oya.
Zungumza kwa niaba yako kwa ajili ya mashabiki wale.
Oya wanangu we. Baada ya hapa studio. Alafu goli 7 ni nyingi. Tangu mashindano yanaanza hamna mtu akafunga 7. Uongo kweli? Uongo kweli? 7. Wiki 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 wiki. Tumalipia Manchester. Tumalipia Manchester. Manchester tumalipia. Sasa hivi hadaiwi.
Hii inaleta ishara gani kwenu nyinyi kama Simba ushindi wa leo?
Ushindi wa leo ni ushindi wa mama. Mama amefikisha miaka hii. Mama amefikisha miaka hii. Leo sasa
Hii ni sherehe kwa mama hii, sherehe kwa mama.
hii zawadi kwa mama milioni 35 atukabidhi, ila tunamwambia mama hivi, timu moja tu Tanzania. Nchi yako na timu hii. Nchi yake na timu hii. Timu ni nani? Simba Sports. Kwa hiyo ajue za mama kama leo siku yake, timu anayo hii, nyingine hiyo sijui simu gani.
Tunda Man, kuna watu walikuwa wanachukua milioni 10, 15 wanajiona nyingi sana. Leo mmekusanya milioni 30.
Kuna watu walikuwa wanahesabu magoli. Tumechukua milioni 20 ya mama. Sasa tunawaambia hivi, sisi ndio tunawafanya hivi, tunawachora. Leo tumechukua milioni 35. Mama.
Hebu zungumza neno moja la mwisho kwa mashabiki zako hawa na ambao wanakufuatilia hasa wa Simba.
Oya wanangu wa Simba, najua leo mna furaha sana, si ndio? Maana goli 7 si mchezo. Tushaambiwa timu mbovu, tushaambiwa timu sijui inafanya nini. Tangu watuambie, tangu hii mashindano ya bingwa yaanze, lini mtu kafunga 7? Kwa Simba ndio timu kubwa kuliko timu yoyote. This is Simba. This is Simba.
Tunda Man. Tunda. Kuna timu inaitwa hapa. Msanii Tunda Man anatoa zawadi, anagawa zawadi ya viatu. Tunda Man anatoa zawadi ya viatu kwa mashabiki zake kama ambavyo unashuhudia hivyo. Ameachia hiyo mashabiki.
Msanii Tundaman huyo, shangwe la ushindi wa magoli 7 ambao ameyapata kwa siku hii ya leo. Ametoa zawadi ya viatu ambavyo vilikuwa vimevaa kwa mashabiki ambao wamefurika hapa kumshangilia msanii Tundaman. Haamini namna ambacho alivyotokea vibe la mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kutokea Benjamin Mkapa baada ya ushindi wa magoli 7-0 dhidi ya Horoya AC kutokea kule Conakry nchini Guinea. Hapana shaka wengine wanataka kuvua soksi hapa. Wanachukua soksi, mtu kachukua soksi. Mwingine huyo anachukua soksi, amebeba bwana. Watu wamechukua bwana. Tundaman anagawa. Eh bwana, tunaangalia hao. Eh bwana, usije ukatoa vitu. Eh bwana, usije ukatoa vitu.